Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Serikali mkoani Kigoma imewataka baadhi ya wafanyabiashara wanunua mazao mbalimbali ikiwemo zao la muhogo kuacha mara moja tabia ya kuwaibia wakulima wa zao hilo kwa kutumia upimaji wa lumbesa badala ya kutumia mizani halali ya upimaji. Hayo yamebainishwa na mkuu wa wilaya ya Kakonko Kanali Hosea Ndagala wakati akifungua mafunzo ya awali ya kijeshi ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT kwa mujibu wa sheria katika kambi ya Kanembwa, ambapo amesema serikali haitaweza kuwavumilia wafanyabiashara hao wanaporudishwa nyuma uchumi wa wananchi hao. Aidha amesema ni marufuku kwa wafanyabiashara hao kutumia kipimo cha gunia katika ununuzi wa zao hilo, ambapo ni kinyume na taratibu na kwamba wamekuwa wakichangia kushuka kwa thamani ya zao hilo.
Kwa kweli tunawaangusha wakulima na tunawanyonya. Nadhani ipo haja sasa, badala ya kununua mihogo kwenye magunia, ni vyema mkanunua kwa kutumia mizani. Na hii ni kwa sheria, sio kwa kutaka, ni kwa sheria. Nimekuwa nikirudia hili mara kwa mara kama mkuu wa wilaya ya Kakonko, lakini nadhani kuna baadhi ya wengine bado hawajanielewa. Sasa nadhani sasa tutaanza kucheza ile ngoma yetu ile ya polisi.
Mwakilishi mkuu wa JKT Kanali Ahmed Abbas amesema mafunzo wanayopata vijana hayo wawapo kambini ni sehemu ya kusaidia jamii katika malezi bora na yenye tija kwa vijana kutokana na uwepo wa utandawazi ambao kwa sehemu kubwa umekuwa ukiharibu maadili ya vijana wengi.
Katika kipindi hiki cha maendeleo ya teknolojia ya utandawazi, malezi ya vijana kwa tamaduni na desturi zetu za Kitanzania ni muhimu sana ili kutengeneza jamii yenye maadili katika taifa letu. Katika nyakati hizi, mwingiliano wa tamaduni zetu na tamaduni za kigeni ni mkubwa. Tamaduni hizo nyingine ni tofauti na zina athari kubwa kwa vijana wetu kuzifuata. JKT lina mchango na wajibu mkubwa katika malezi ya vijana wetu kuweza kujitambua na kuthamini tamaduni zetu.
Naye kaimu kamanda wa kikosi cha Kanembwa Meja Alinali Siwingwa amesema zaidi ya vijana 1000 wamehitimu mafunzo ya awali ya kijeshi kwa mujibu wa sheria ya JKT ambayo yamejumuisha mambo mbalimbali ikiwemo kilimo ambacho kimekuwa kikifanyika katika kambi hiyo.
Sanjari na kufaulu kwao mafunzo haya, vijana hawa wameweza kushiriki kwa ufanisi katika shughuli mbalimbali za uzalishaji mali zikiwemo shughuli za kilimo cha mazao ya bustani za mboga mboga na matunda kwa ajili ya matumizi yao wenyewe katika kutekeleza maagizo ambayo yamekuwa yakitolewa ya makambi ya JKT kuanza kujipanga katika kujilisha. Hayo yote wameyafanya kwa weledi kwa kuzingatia elimu ya ugani wanaoipata hapa kikosini, huku wakihamasishwa na kauli mbiu ya Jeshi la Kujenga Taifa ya kujitosheleza kwa chakula, hivyo kuweza kujilisha wenyewe.
Subscribe MCL Digital.